Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Breaking news. Taarifa ya kutisha kabisa ni kwamba HASHEEM THABEET ameweza kujibu hizi skendo ambazo kwa sasa hivi bwana zinazungumziwa sana, za kwamba kwenye ile video ambayo imeweza kuonekana ya HASHEEM THABEET pamoja na Tanasha Donna Oketch wakiwa pamoja huko Dodoma wanaangalia mechi ya basketball, na watu wakaanza kuwahusisha bwana kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. HASHEEM THABEET bwana imebidi ajibu, na hapa bwana, hii ni peji ya Mtumbua Majipu. Unaona bwana, ni peji ya Mtumbua Majipu ndio imeleta hii taarifa kwamba bwana jamani, hawa watu jamani, mnaambiwa kwa sasa hivi wapo katika husiano. Unaona bwana, wapo katika husiano. Sasa baada ya HASHEEM THABEET kuwa ameona hii peji bwana imeweza kufunguka hivyo, ikabidi aja atoe pia neno lake. HASHEEM THABEET bwana awaambie hawa nini ambacho kinaendelea. Je, ni kweli kuhusiana na tetesi hizo kwamba bwana yeye ndo kwa sasa hivi anatoka na Tanasha Donna Oketch? Unaona bwana. So huyu alianza tu Mtumbua Majipu hapa naona alianza kwa kusema kwamba anasema Tanasha Donna Oketch yuko Dodoma na HASHEEM THABEET, labda kama karudi leo huko Dar es Salaam, lakini alikuwepo Chinangari kwenye mashindano ya basketball. Mtumbua Majipu akaja akasema kwamba naambieni koma mtoto wa dada. Anasema tena yuko jamani, anataka kumdangia HASHEEM THABEET kiumbe mrefu kuliko wote Tanzania. Hela jamani ni hatari. Akaandika pale kidogo kuhusiana na mambo mengine mengine ambayo sio mazuri kuyasoma hapa. Lakini pia akaja akaposti tena video sasa ya Tanasha akiwa na HASHEEM THABEET na kusema kwamba mnaojifanya hamwamini Tanasha kama yuko na bwana wake na bae wake HASHEEM THABEET. Anasema kwamba basi ushahidi huo hapo wako wanaangalia mechi Dodoma. Unaona bwana. So anasema kwamba wacha tuendelee kutafuta ushahidi zaidi. Haya, HASHEEM THABEET baada ya kuona hivyo akaja akamjibu hapa, ameweka komenti yake. HASHEEM THABEET anatumia Hashim the Dream, amekuja hapa na kuweka kijitu cha Dustin Bin. Manake ametupa uchafu huo kwamba mnachokizungumza jamani ni uchafu, akaweka kwenye dustbin. Unaona bwana, akaweka kwenye dustbin kwamba mnachokizungumza ni uchafu. Ni uchafu tena uchafu uliopindukia. Weka kwenye dustbin, hakuna ukweli wowote katika hilo. Unaona bwana. So huyu hapa tu akaja akacheka akamtagi HASHEEM THABEET. Huyu akaja akasema kwamba du, hii bongo bwana kaka, kwamba hii ndo bongo kaka. Unaona bwana. So huyu hapa anamwambia Hashim, we hii ndo bongo mzee wa kazi. Wewe umeshazoea bwana kukaa tu huko mambele, lakini hujawazoea wabongo. So anasema hii ndo bongo mzee wa kazi. Huyu akaja tu akacheka, mwingine tena akacheka kwa sababu kwamba home girl umejibiwa. Umeona. Lakini huyu akaja akasema kwamba HASHEEM THABEET, dadavua vizuri basi kaka, maana unaijua hii page yetu ya maana unaijua page yetu wa Mbeya. Mwingine pia akaja akasema Hashim we, Hashim hebu tupe tupe sie, kwamba tupe tupe sie kwenye dustbin. Okay. So huyu hapa anamwambia kwamba Hashim, mbona brother unatutupa tena sie kwenye dustbin? Huyu akaja akasema kwamba anasema safirishwe safirishwe mpaka dampo. Unaona bwana kwamba jamani watu ambao mna kubali kwamba hii kitu ni ukweli, wote mmetupwa kwenye dustbin. Huyu akaja akasema kaka upo hadi huku jamani kwa Mbeya. Huyu akaja akasema kwamba ila Hashim bwana. Huyu akaja akasema jamani jamani, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba du kaka, afadhali umemjibu huyo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema ila huyu jamaa anazulula. Huyu akaja akasema kwamba jamani Hashim tayari kashajibu. Huyu akaja akasema Hashim we, oa kabisa bwana. Mmeendana sana na Tanasha Donna Oketch. Akamtagi pale Mtumbua Majipu, umejibiwa, usijifanye uoni homgelo wangu, umejibiwa. Anasema kwamba sie tunaona raha tu, ona brotiki, fuatilia umbea. Haya bwana, du noma kweli kweli. Huyu mwingine pia akaja akasema hapa kwenye comment za watu before HASHEEM THABEET hajamjibu huyu Mtumbua Majipu. Huyu hapa alikuwa tu amesema kwamba huyu jamaa kalosti vibaya sana, yani kalosti kishenzi, na ni kwa sababu ya mademu Hiyo ndio iliyomwangusha zaidi. So huyu hapa na amemtolea lawama HASHEEM THABEET kwamba bwana jamaa kalosti, jina lake limeanza kushuka kwa sababu ya madem, naona bwana, na hiyo ndio iliyomwangusha zaidi. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, anakaa mpenzi wangu wa 2017, nikamtembelea kwake, kufika akafika wakati wa mechi, kilichonifanya nikasepa zangu mie mwaya ni kuharibia siku nyingine. Jamani, huyo alichokiandika sijui ni nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba Queen of Gospel. Mwingine pia akaja akasema kwamba niko hapa ndugu yangu, mimi ni Queen of Gospel. Okay. Wanajisifia kwamba bwana wewe ndo malkia wa umbea. Huyu akaja akasema ukiwa na bae wako ana kwamba akiwa na bae wake inawauma nini? Kwani ni mke wa mtu huyo? So nadhani huyu hapa alikuwa anamaanisha kwamba kwani ikiwa ni bae wake Tanasha Donna Oketch watu inawauma nini? Unaona bwana, watu inawauma nini? Akiwa ni bae wake Tanasha akiwa ni bae wake HASHEEM THABEET inawauma nini? Kwa sababu Tanasha sio mke wa mtu. Huyu akaja akasema kwamba si mlisema Tanasha Donna Oketch anahamia Marekani jamani, na mwanaye anamuacha kwa bibi yake, kumbe yuko Dodoma na yuko Dodoma tu hapo. Huyu akaja akasema Dodoma ni nyumbani. Huyu akaja akasema kachunda kweli kweli. Brothers hivi tena hasikiki. Do. So huyu hapa anasema kwamba HASHEEM THABEET kachunda, kwamba bwana siku hizi hasikiki tena kama ambavyo alikuwa anasikika awali. Ni maneno ya watu. Kwa sababu kwamba ina huu jamani, wivu tu unawauma, kwa sababu kwamba du, hii ni kali. Kwa sababu kwamba umeona evidence. Huyu akaja akasema kwamba anasema Hashimu oa kabisa, ameendana sana isee.